Ile ishu vipi?
Nipe kama siku 2 hivi, alafu nitakupa jibu. Alafu kuna mchezo hapo jirani, nilikuwa nafikiria sijui na wewe nikuingize huko.
Basi sawa, na mimi nilikuwa nataka nikuulize hilo swali.
Pole mume wangu.
Sikujua mke wangu.
Abe mume wangu.
Huyu kafuata nini kwenye mji wangu hapa? Huyu ni fanya fyanza, ananyonya damu za watu. Kaolewa ndoa mbili huyu, wote wamekufa. Leo unamleta kwenye mji wangu. Kweli sikujua, au nao unataka kuniua mimi? Eh?
Mume wangu, Rukia nimemuita mimi ili aje anisuke. Wewe hela ya kusuka haunipi, nifanyeje?
Kelele bana wewe. Wewe uliniambia, si nimetoka asubuhi, mbona hujaniambia chochote hapa? Wewe binti we. Naomba nyumbani kwangu utoke kabla sijatoa kichwa chako huko. Toka bana kwenye mji wangu. Kwenda.
Rukia. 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 Kaa chini. Mwanangu, mbona unalia?
Kichwa kinanisumbua baba.
Nakufahamu sana mwanangu. Kama kuna jambo lolote nieleze mwanangu. Au kuna yoyote aliyejitokeza kukudhihaki tena?
Baba, kiukweli nimechoka. Baba, nimechoka. Kwa nini kila siku mimi? Baba, kwangu tu, kwa nini natokea kwangu tu? Nimewakosea nini mimi? Nimewakosea nini? Kwa nini isitokee kwa wengine, natokea kwangu? Baba, matatizo yataisha lini? Mzee wangu, fanya kitu basi. Kama kuna kitu basi uko fanya na mimi niwe kama wengine. Na mimi nahitaji kuwa na familia. Nahitaji kuwa na watoto. Na mimi nahitaji kuwa na maisha bora kama wengine. Sipendi hii fedha ya kila siku.
Mwanangu, ni kweli umefiwa na mumeo. Na mumeo wa pili vile vile akafariki. Lakini kifo humkuta kila binadamu. Ili lisikufanye kuwa mnyonge na kujiona kuwa una mkosi. Kwani kuna nani tena aliyekumbushia machungu ambayo wewe umesahau?
Madaraka baba.
Madaraka? Hivi huyu Madaraka ananitafuta nini mimi? Kwa nini kila siku? Hebu ngoja.
Baba, unaenda wapi?
Hapana. Wataendelea kukudhihaki. Na hii tabia mimi nitaikomesha.
Hapana baba, usiende.
Hapana, kila siku wataendelea kukudhihaki.
Baba.
Kuikomesha.
Baba.
Hodi, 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 hodi.
Karibu.
Asante. Mume yuko wapi?
Wewe mzee unasemaje? Umefuata nini kwenye uwanja wangu? Ha? Mbona unanitafuta wewe? Kwa hiyo hujatosheka eh?
Madaraka, wewe ni mtu mzima. Mwanangu ametoka nyumbani kuja kumsuka mkeo. Cha ajabu kwamba nasikia umetoka shamba umekuja hapa umemtukana sana tena umekosa kosa kumpiga. Maisha gani unataka tuishi hapa kijijini? Umemwambia maneno mengi sana. Eti ya kwamba sisi wachawi, sisi tunaua watu hapa kijijini, sisi tuna mikosi. Madaraka, jichunge sana mdomo wako.
We mzee, mimi nakuheshimu alafu uko nyumbani kwangu. Nitakufanyia kitu kibaya mpaka unajuta. Hivi nataka nikuulize, nilichozungumza mimi kibaya kiko wapi? Sio kweli?
Sio kweli. Nyinyi ukoo wenu una matatizo. Tena matatizo makubwa. Nyinyi ukoo wenu kazi yenu kufuga majini tu hapa. Hakuna mtu asiokosa kuwajua hapa. Kiegea mzima anajua. Nimeongea uongo?
Madaraka, we mtoto mdogo kabisa. Nakumbuka hata uhai wako unawezekana kuisha wakati wowote. Sio mimi, wewe, mtu mwingine yoyote. Kuna makaburi chungu mzima hapa kijijini. Wale wamekufa, ameua mwanangu au nimeua mimi?
Bwana, mimi nasemaje? Mimi matatizo na wewe sitaki, na nimemtimua kweli hapa tena, na wewe mwanzo mwisho kukanyaga kwenye uwanja wangu.
Lakini kumbuka wewe bado mdogo. Hayo maneno unayoongea atakuponza kutokana na ujeuri wako Madaraka, kwa sababu hapa ni nyumbani kwako, tunakuwa sina sheria. Lakini kinyume cha hivyo ningekufanyia kitu cha ajabu sana wewe.
Wewe thubutu yako kwangu mimi ufanye kitendo kibaya. Sijawahi kuona hilo.
Wewe cheka tu, lakini kuna siku utaona.
Jaribu kwanza.
Endelea kucheka.
Wewe mimi unitisha, huna lolote wewe. Wewe unifanyi chochote mimi.
Pumbavu.
Mpumbavu mwenyewe.
Basi kama kuuliza.
Mume wangu, unakosea mume wangu.
Nini?
Yule ni mtu mzima, haupaswi kumwambia maneno kama hayo.
Kwa hiyo umefurahika na hichi alichokizungumza hapa eh?
Lakini inabidi uwe na busara, yule ni mtu mzima. Ipo siku utaenda kumlalamikia jambo lolote lile.
Wewe kweli mshenzi na wewe una lolote. Kwenda bwana huko.
Hodi hodi hapa. Mwenyekiti.
Karibu, karibu, karibu ndugu yangu. Karibu. Za nyumbani mzee wangu.
Salama, hali yako bwana?
Safi, vipi habari?
Bwana, nyumbani hakuna salama. Ujio huu wako mwenyekiti. Hivi hapa kijijini petu Kiegea wananitafuta nini mimi na mwanangu?
Kivipi? Na ni nani anayekutafuta? Hebu niambie ukweli.
Mwanangu amekwenda kusuka kwa Madaraka. Alipofika kule Madaraka ametoka amemtusi vibaya sana. Hivi imekuwa kosa mwanangu kufiwa? Hii misiba kwa kila mtu inatokea.
Madaraka yeye huyu mtoto.
Madaraka yeye huyu. Hivi kwa nini ionekane kama uchulo? Kufiwa ni kila mtu anafiwa. Kuna ajabu mwenyekiti?
Sawa, nimekuelewa mzee wangu. Wewe ulikuwa unatakaje?
Mimi kusudio langu unipe barua niende mbele.
Sawa, nimekuelewa, lakini mimi kama mwenyekiti, barua kama hivyo haitoki kwa sababu hapa umekuja peke yako na ndio unasema peke yako. Sielewi kama we ni mkweli au sio. Tumuite yule kijana aje hapa tupate na wazee wawili watatu, tuje tuzungumze hili tatizo lenu, tujue nani mkweli.
Sawa, nimekuelewa.
Ndugu zangu, mimi nimewaita hapa wazee wenzangu, wito wangu jana nimuona bwana mzee Mpunga jioni jana amefika. Hodi, karibu. Kuna matatizo? Nasema naam, mimi nimetukana na bwana Madaraka. Kuna kisa chochote? Kisa sikielewi, lakini amenitukana mimi na mtoto wangu. Inapopasa mnipe barua niondoke. Kaambia barua haitoki hivyo mpaka niite wajumbe wenzangu. Kwa hiyo wajumbe nimewaita, tumsikize bwana Mpunga anaongea nini hapa.
Asante mwenyekiti. Ujio wangu wa jana nijue bwana Madaraka kitendo alichonifanyia.
Sio haki bwana. Mimi si ndio nimeshtakiwa? Kwa nini umpe fursa azungumze huyu wakati mimi ndio nimeshtakiwa hapa? Mimi ndio natakiwa nizungumze kwenye hiki kikao. Kwa nini umpe nafasi huyu? Huo ni upendeleo. Na kama anakupa 200 300 rushwa hapa, nakwambiaje wewe mwenyekiti umechina. Na nakwambia kabisa mwenyekiti, huu ni mwaka kwa mwisho. Hatuwezi kukupa tena mwenyekiti kwenye kijiji chetu kwa sababu wewe unapendelea. Wewe unachukua rushwa. Mke wangu, tuondoke.
Tulia, tulia
Mke wangu.
Tulia
Baada nini yacho bwana? Twende mke wangu, tuondoke. Kikao gani hiki cha unafiki unafiki tu? Mwenyekiti gani unatetea unafiki? Mwenyekiti unakuwa mshenzi bwana.
Mwenyekiti, ndio maana jana nikwambia nataka barua mimi niende mbele. Madaraka mimi namjua.
Sawa mzee mwenzangu, barua utapata, lakini kwanza tuwasubiri hawa wazee wataongea nini na wao wachangie mawazo yao. Barua tutakupa. Mzee mjumbe,
Nasema vipi? Maswala sio makubwa sana kuyapeleka mbele. Tuna uhakika kuyamaliza hapa hapa tu.
Unayamaliza vipi? Na mtu mwenyewe mbona ameshaondoka?
Sasa basi kama kameshaondoka, mzee vumilia. Mimi mzee amenikuta mwaka jana swala kama hili. Na sasa hivi ukumbuki. Kwanza kuna neno moja wazee wetu wa zamani walisema, mali huliwa, maneno husemwa, udugu uko pale pale. Hebu jaribu kufikiria haya mzee mwenzangu. Haya misobogezi hii imevuta banga, achana naye.
Mke wangu.
Abe mume wangu.
Mimi biashara hii nimechoka. Huu mpango wa kulala kwenye vibanda vya nyasi kila siku, miaka nenda miaka rudi, mimi nimechoka. Wewe tu umelemeta vibati ngai ngai, ano kijiji kila mtu kana kizumba chake cha bati. Che kazi ya kukala minyasi tu. Huu ndo mwanzo na mwisho. Nitapambana nijue nitapata wapi bati, lakini sifanyi tena shughuli hii.
Usitafutie sababu. Wewe sema ushachoka hapo ukapumzike basi.
Sio kuchoka, wewe mwenye huoni. Hivi kweli miaka yote mke wangu tunakaa kwenye vijumba vya nyasi kweli? Vijiji sasa hivi vimeendelea. Wenzetu tunalala kwenye nyumba za bati, unaona vibati vina maremeta, kila ukipita huko bati. Sisi minyasi. We mvivu. Mwanamke mwenye maendeleo. Wewe saizi ungekuwa ushanishawishi mimi kazi zangu hizi za polini hizi, japokuwa tunaenda kuiba huko polini huko tunapiga wanyama kisirisiri, lakini tungejenga hiyo. Lakini wewe unataka kuhomola tu home home wewe. Vipi hata kunishawishi hutaki?
Mjomba.
Ha.
Karibu.
Mjomba, heshima yako kwanza.
Marahaba.
Za siku.
Salama.
Karibu.
Asante shangazi.
Karibu sana.
Asante za hapa.
Salama.
Kwema kabisa.
Kwema.
Mjomba.
Mjomba karibu. Siamini mjomba kama umekuja.
Mimi mwenyewe siamini vile vile mjomba kama nimekukuta hivi.
Hebu wewe leta kigoda akae mjomba. Chukua kigoda hiko. Mjomba, mimi nashukuru sana kwa kuitika wito wangu. Mimi mjomba nikukaribishe karibu sana nyumbani. Lakini pia nilichokuitia mjomba, sasa hivi wewe ushakuwa mtu mzima. Wewe ushakuwa baba, unataka uoe. Sawa sawa mjomba? Nimekutafutia mke. Mke mwenye maadili yote ya Kitanzania na Kiafrika kwa ujumla. Mke alofundwa kafundika. Mimi nikwambie ukweli, mke niliyokutafutia wewe, hata ngoma yake mimi nimepeleka 10. Na nimeicheza kweli kweli. Na niliwaambia wazazi wake, bwana huyu mwali huyu nataka aoe mjomba wangu. Wakasema haina tatizo. Ndio maana mjomba nimekuita uje ili tufanye mpango wa kuoa. Kwa sababu nina imani huko Dar es Salaam huko. Wanawake wa Dar es Salaam ninavyojua mimi. Unajua mimi kitambo nimeishi Dar es Salaam, najua watakuharibu. Ndio maana nimekutafutia mke huko kijijini. Uoe hapa uondoke naye ukaanze maisha Dar es Salaam. Sasa mjomba?
Sasa mimi mjomba nimekuelewa tena sana. Lakini ngoma nataka nijue kitu hichi, kitu kimoja. Yaani nilikuwa natamani kujua huyo mchumba uliyenitafutia yupoje.
Aha. Mjomba usio na wasiwasi. Mwanamke umepata. Mimi nimetafuta chombo. Watu wa baharini wanasema chombo. Unajua chombo manake?
Ndio.
Wavuvi unajua wanasema chombo. Mimi nimekutafutia chombo mjomba. Wala hilo sio na wasiwasi. Sisi kawaida yetu huku kijijini tunachungulia kwanza, tunaangalia ukoo uko sawa sawa. Ukoo unafaa kuwa kwenye familia yangu mimi. Sijui unanielewa mjomba eh? Sisi tuna taratibu zetu bwana. Sio unakumbuka mke hapo unaenda nani huko majanga tena mjomba wewe sijui namna gani? Hakuna hiyo. Mke niliyokutafutia mzuri, mwenye maadili yote, hana shida yoyote. Kabinti kazuri tu, kadogo dogo. Keupe, kembamba kidogo. Mjomba wewe.
Mjomba, ndo huyo huyo. Ndo huyo huyo mjomba. Unajua kwa nini nakwambia hivyo? Wakati nipo njiani nimepishana na mwanamke huyo huyo, yani sifa hizo anazozisema na huyo mwanamke nikimwangalia mwembamba kidogo, mweupe hivi, kazuri zuri, na nilipomuona tu nimetokea kumpenda kwa kweli. Samahani dadangu kwa kukupotezea muda wako. Kabla sijaongea mengi, ningependa kufahamu kitu kutoka kwako. Sijui umeolewa?
Kwani wewe ni mgeni hapa kijijini?
Naweza nikasema hapana. Kwa sababu mimi ni mzaliwa wa huku huku. Lakini huaga na kuja kumtembelea mjomba wangu. Kama hivi unavyoniona. Ndio nimekuja kumtembelea, ameniita kuna wito. Yeah. Kwa hiyo sio mgeni kihivyo kama unavyofikiria.
Sijaolewa.
Hebu naomba unipe mkono. Hongera sana. Imekuwa kama bahati ya mimi kukutana na mwanamke kama wewe.
Kwa sababu gani unasema hivyo?
Usijali. Hivi punde tu utajua kwa sababu gani. Mimi sipo kama vijana wengine wa kupinda pinda. Takuja kama sheria inavyotaka.